Kumekucha basi ujue kumekucha tena. Lile sakata la Aliyah pamoja na bibie Zuchu leo hii dada wa taifa ambaye ni Queen Darren ameamua kuliingilia kati na kudai kwamba kuna siri kubwa ambayo inayoendelea katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na siri hiyo mama Dangote anaifahamu fika, na ndio maana Zuchu hapendwi kabisa na mama Dangote. Lakini Diamond Platnumz yeye ameamua kung'ang'ana na mpenzi wake ambaye ni bibie Zuchu, lakini kwa upande wa mama Dangote kipenda roho chake ni bibie Aliyah. E bwana, kabla sijaendelea nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kutokana na hili sakata zima ambalo linaloendelea katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ufumbuzi wetu leo hii umeweza kufumbuliwa na bibie Queen Darren, japokuwa kuna wengi ambao wanamchukia na kusema kwamba anachuki na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini bibie huyo siku zote amekuwa ni mtu wa kuongea ukweli. Bwana, leo hii bibie huyo kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ni baada ya yeye kuweza kusema kwamba kuna siri nzito ambayo iliyopo katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na siri hiyo inatakiwa mwanamke ambaye asiye na nyota hata kidogo ndiyo aweze kuishi na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz akiweza kuishi na mwanamke ambaye mwenye nyota zaidi yake huenda akapikiwa kwenye swala zima la kimuziki, yani huyo mtu ambaye anaishi naye kama ni Zuchu atakuwa mkubwa zaidi yake, na ndio maana mama Dangote siku zote anamwambia mtoto wake aweze kumuoa Aliyah, kwani Aliyah na Diamond Platnumz ni watu ambao wanaoshababiana, lakini Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao hawashabiani, kwa sababu inaonekana bibi ya Zuchu ana nyota kali sana kuliko bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kama tunavyoona bibi ya Zuchu akitoa nyimbo inakuwa trend kuliko mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa mama hili ameshaliweza kuliona mapema, na ndio maana kila siku amekuwa akisisitiza kuhusiana na hili swala kwamba Diamond Platnumz aweze kumuoa bibie Aliyah. Lakini pia Queen Darren aliweza kufunguka mambo mazito na akisema kwamba kuna mengi ambayo yaliyopo katika ile familia, mengine yanaogopa, na ndio maana nikaamua kujitenga na ile familia, kwani kuna vitu vya ajabu sana ambavyo vinaendelea. Hata nikisema hapa watu wengi nafikiri hamtoweza kuamini, ila kwa upande wangu mimi nasema bibi Zuchu anatakiwa kuwa makini na endelee kukaza kwenye swala zima la kimuziki. Lakini pia nachomshauri kaka yangu Diamond Platnumz aachane na masharti ambayo anayopewa ambayo hayana msingi kama hivyo. Leo hii anampenda bibi Zuchu, lakini ndo kama hivyo anatakiwa kuweza kupatikana mwanamke ambaye mwenye nyota ya chini na sio mwenye nyota ya juu, la sivyo ataweza kupitwa kwenye swala zima la kimaendeleo na kimuziki kiujumla. Bwana, hayo ndo mambo aliweza kufunguka dada yetu Queen Darren, na kama tunavyomjua huwa hapepesagi macho, akisema kitu ndo kashasema na kashamaliza. Kama alivyoweza kufunguka ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na leo hii ameamua kuweza kutoa siri za familia ambazo zilizofichwa kwa muda mrefu. Bwana, nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.